Yo, ebana inakuwaje kwenye 101 RECAP leo bana, tunamzungumzia msanii wa Singeli ambaye anakwenda kwa jina la Kaje Double Killer 45. Of course bwana, huyu ni msanii wa Singeli, ni msanii ambaye anafanya poa sana kwenye mziki wa Singeli. Of course mziki wa Singeli sasa hivi umekuwa kimataifa. Of course kitu ambacho nilikuwa tufahamu kuhusiana na huyu jamaa Kaje au vipi bana, huyu jamaa bana ni msomi mkubwa sana hapa nchini Tanzania, na masomo ambayo amesoma bana, amefika mpaka degrees na amesomea PCM au vipi bana, sekondari. Na uzuri zaidi, msanii wa Singeli aliamua kuacha baada ya elimu yake, akaamua kuachana na elimu kuingia kwenye mziki au vipi bana. So kitu ambacho kimekuja kutufurahisha au kitu ambacho kimekuja kutushangaza sana kuhusiana na Kaje Double 45, wasanii wengi wa Singeli ambao hapa kwetu nchini Tanzania wana elimu za kawaida, namaanisha kuanzia darasa 7, form 4 na wengine mpaka form 6 ambao wamefika. Sina uhakika na hiyo, lakini uzuri zaidi kwamba kwenye level hiyo ambao wamefika. So wasanii wengi wa Singeli wanafikia kwenye level hiyo. So kwa mshikaji wetu huyu bana ameweza kutusua mpaka kufikia degrees au sio bana, elimu ambayo kwa wasanii wa Singeli mara nyingi sana au mara chache sana huwa wanapitia. So tumpe hongera kwanza. Pia kitu kingine kuhusiana na watu walikuwa wakifahamu kuhusiana na huyu jamaa, elimu yake bwana, elimu yake tunafahamu PCM masomo ambayo yanaingia katika hiyo elimu au sio bana, ya science, geography, masomo fulani ambayo ni magumu, mathematics, umeelewa? Ni masomo fulani ambayo kwa kawaida watu wengi sana au wasome wengi sana wanapoingia au wanapochagua kuingia katika masomo hayo huwa wanakuwa na mafanikio makubwa sana. Of course Mwamba bana, matokeo yake ambayo yamekuwa yamewashangaza watu wengi, matokeo yake ya form 4 amepata division 1 of course. Lakini pia shule ambayo amesoma Pugu Secondary School, shule ambayo amefundisha mwalimu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye huyu bwana Kaje au sio bana 45 yeye ndo amesoma katika hiyo school akiwa Pugu Secondary advance from 5 from 6, si ndio? Alisoma masomo yake ya science ambayo combination ya PCM, physics, chemistry, mathematics au vipi bana, na masomo mengine ambayo anaingia. In fact kwamba ukitaka kukutana naye huyu jamaa kwenye masuala fulani ya elimu basi ujipange sana. Baada ya kumaliza masomo yake Pugu Secondary School au vipi bana, 2020 alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu na akamaliza pia degree yake. Lakini pia Kaje Double Killer 45 aliamua kuachana na elimu, si ndio? Baada ya kumaliza katika hatua zote hizo za masomo form 4 kafika advance chuo, kupata degree yake ya science of course. System around akaona yote ya nini 9 10, mi bana naachana na masuala yangu ya elimu na nini, akaamua kuingia kwenye mziki wa Singeli. Of course mziki ambao wa Singeli inasemekana watu wengi sana. Kwanza tuje kwenye maamuzi ambayo ameweza kuyafanya, maamuzi magumu sana. Unajua unaposoma huwa unakuwa mtu fulani hivi special, ya, unakuwa mtu fulani ambaye una IQ kubwa, lakini yeye akaamua kuipiga kushoto elimu ambayo amehaso nayo kwa muda mrefu sana. Akasema hapana, mimi bana naachana na elimu na naenda kufuata ndoto zangu kwenye kipaji. Big time kwake, kwa sababu wachache sana ambao wanaweza akafanya vitu kama hivyo. Lakini pia baada ya kuingia kwenye mziki, akaja Double Killer 45 akaanza kuachia matrack yake, watu walikuwa wamfahamu vipi, anatokea wapi. Lakini hapo sasa kuanza harakati zake za sanaa, umeelewa? Kuna ngoma ambayo akaachia, ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri, lakini na kuorozesha katika zile ngoma ambazo zimefanya poa kinoma noma. Kaje Double Killer ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Kutopoteza, umeelewa eh? Kutokupoteza. Hiyo ngoma bana sasa hivi ina kama ina watazamaji zaidi ya 900,000 ambao wametizama ndani ya akaunti yake ya YouTube. Lakini akaja akaachia ngoma ambayo inaitwa Maisha ya Kiuni, umeelewa eh? Ya Maisha ya Kiuni pia the same same viewers, Lakini pia akaja kwenye Performance in Wrong. Unaona kabisa uandishi wake wa kielimu elimu. Lakini pia akaja akachia Majonzi, umeelewa, na track kibao za Singeli ambazo ameweza kuachia. Kuna ngoma pia inaitwa Biashara, kuna ngoma inaitwa Puuza. Unamuelewa kabisa ni kwamba huyu jamaa kweli ana deserve fulani hivi kuwa pale. Sasa kwa wale wasanii ambao hawajapata nafasi maybe ya kusoma, maybe inawezekana wamesoma lakini elimu zao ndogo, wanaweza akachukua kitu hapa. Sio kila unaposoma au kila ukisoma unaweza elimu yako ndo ukaifanyia kazi. Huyu kasoma tu katoa ujinga na kafika mpaka chuo ana degree, umeelewa? Yeah, na dakika za mwisho tupo hapa tunamzungumzia, lakini anafanya mziki wa Singeli. So nadharia ya watu binadamu sisi tunavyojua kwamba mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni na nini. So jamaa wetu hapa Double Killer, au sio bana? Yeah, amekaje amekuja kutufafanua ubongo, amekuja kutuweka sawa kwamba yo, sio lazima usome tu ndo ufanye mziki wa Singeli, au sio lazima kama hujasoma ndo ufanye mziki wa Singeli, au ukiwa umesoma ndo ufanye, hauwezi kufanya miziki mingine, au unakuwa uko pale. No, unaweza ukasoma lakini kwa kutoa ujinga baadaye ukaja ukafanya mambo yako akawa anaenda. Yes, imekuwa ni fresh kinoma noma. Asante kwa wale washikaji zetu ambao watufuatilia kupitia account zetu za Instagram 69 Media TZ. Kumbuka hii ni 101 recap. Mimi naitwa Ching the Baddest. To follow kwenye account zetu zote YouTube, TikTok pamoja na Facebook, inakuwa ni fresh kinoma noma. Account ya TikTok mimi natumia jina la Awote, of course, Away. Ukiandika hivyo Awote umenipata poa. Lakini pia account ya Instagram sana andika Chingwizi 777 inakuwa ni fresh. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Big time kwa kunisikiliza. Hii hapa ni 101 recap. Mimi naitwa Ching, asante kwa kuwa na mimi. Ingia pale YouTube, subscribe YouTube channel ya 69 Media, inakuwa ni unyama kinoma noma. Tulikuwa tunamzungumzia Kaje kwenye 101 recap, au sio bana? Na